Kwa jina naitwa Zainabu Rashid Chitanda, ni diwani viti maalum wilaya ya Kibiti. Leo tumetembelewa na viongozi wetu wa kamati ya siasa wilaya ya Kibiti. Lakini katika ziara yao wanakuja kusikiliza changamoto mbalimbali ambazo zipo katika jamii na ndani ya chama. Ndipo nilipozungumzia swala la mikopo. Akina mama wengi huwa wanalalamika sana mikopo hawapati kwa wakati. Tena upya. Aha. Baada ya kupitia maendeleo ya kata, baadhi ya vikundi vitakavyochaguliwa pale ndivyo vitakavyopewa mikopo kwa wakati ule. Lakini ni vigumu sana wananchi wetu kutuelewa. Ni vigumu kutuelewa, lakini sisi akina mama au sisi viongozi wa viti maalum tupo sambamba na akina mama zetu, vijana pamoja na walemavu. Tupo pamoja na jamii. Lakini lingine nataka nizungumzie kuhusiana na ziara hii ya kamati ya siasa ya wilaya. Tumefarajika sana kwa sababu kuna mambo mengi sisi kama Kibiti yalijificha. Leo yamekuwa hadharani na watu wote wanatambua. Kwa mfano kama hii mikopo tunavyoizungumzia, akina mama wengi walikuwa hawatuelewi. Lakini leo tumesimama hapa tunazungumzia mikopo na wao wanapata darasa tosha. Lakini sio kwa ajili ya mikopo tu, hata sisi madiwani, wananchi wetu hawajui sisi tunafanya nini. Lakini sisi tumesimama kwa ajili yao kutetea maendeleo yao, lakini kuangalia nini na kero zao zipo wapi. Tunafuatilia kila nyanja. Lakini sambamba na hili tuliokuwa nalo leo, nawashukuru sana wale wajumbe wa kamati ya siasa kuamua leo kuja kata ya Kibiti, kwa sababu mengi yamekuwa hadharani sana, tofauti na vile walivyokuwa wanafikiria wananchi wetu.
Kwa jina naitwa Hamidu Ungando, ni diwani wa kata hii ya Kibiti. Kama unavyoona leo ukumbi wetu umejaa, ni mwenyekiti wetu wa kwa kuangalia kama vile koresto na vitu vingine. Kwa hiyo vifaa kama hivi huwa havipatikani katika vituo vya afya. Kwa hiyo sisi kwa namna ya kipekee kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anafanya, ambayo ametufanyia watu wa Kibiti kuhakikisha hata vifaa vya aina hii vinakuwepo katika kituo chetu cha afya. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Na hii swala la kuhusiana na mikopo ulitolea mfano pale.
Mikopo nilitolea mfano na sitaki niende kwa undani, lakini ni kweli kwamba huko nyuma taratibu za mikopo zilikuwa holela, na ndio maana unakuta vikundi vinakopa, havirejeshi, vinatafutwa, havionekani. Wakati mwingine vilikuwa hata ni vibaadhi ya vikundi tu vya watumishi au za rafiki wa watumishi, na tumeona mfano wao iliwahi kutokea huko Temeke. Kwa hiyo serikali imeamua kubadilisha mfumo wa utoaji mikopo katika idara ya maendeleo ya jamii. Sasa kutakuwa na kamati za mikopo kila kata. Kwa hiyo waombaji wote wa mikopo lazima wapitishwe katani na lazima wasajiliwe katika mfumo wa kompyuta na wanaweka na vitambulisho vyao vya taifa. Kwa njia hii sasa vikundi vinadhibitika na marejesho yanafanyika, na kwa kweli wananchi wanafurahia huduma hizi za mikopo.
Naomba urudie ile point ya kuhusu huduma ya afya ile. Ule uliotaja vitu vyote vilivyoletwa vile.
Nimesema katika huduma ya afya, kwanza wagonjwa hapa ni wengi Kibiti kuliko hospitali ya wilaya. Nimetaja pale 6325 waliokuja OPD, lakini akina mama waliokuja kujifungua pale ni 1839 kwa mwaka. Hii ni idadi kubwa katika kituo cha afya, lakini tunaishukuru serikali na wafadhili. Wafadhili wa Kofi wanatujengea theater sasa hivi, walitoa karibu milioni 300, milioni 124 na laki tano kujenga theater, zingine ni kwa ajili ya mafunzo. Lakini serikali kupitia MSD imetuletea kiti kipya cha meno cha kisasa, lakini imetupatia mashine inayoitwa chemistry analyzer ambayo inaangalia blood cholesterol na vitu vingine. Lakini pia wametupa na mashine nyingine ya kuangalia damu inaitwa full blood machine. Kwa hiyo haya ni mambo ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli. Anafanya kazi kubwa na sisi tunamuunga mkono, tunasimama naye mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sema unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamidu Ungando, diwani wa kata ya Kibiti.
Halo, halo, halo.
Kuru, lakini pia kutoa direction yetu kama viongozi wa chama kwa kipindi hiki cha miaka 5. Lakini sambamba na hilo kwenda kuangalia kujiridhisha utekelezaji wa ilani, namna ambavyo rais miradi mingi ameitekeleza, lakini kuwaweka tayari wana CCM kuelekea kwenye mikutano ya hadhara na kujiandaa kwenye kusemea mambo mazuri na makubwa yanayofanywa ndani ya wilaya ya Kibiti. Inafahamika wazi kabisa kwamba Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi ndani ya wilaya ya Kibiti kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la afya, eneo la miundombinu na kadhalika. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mbunge anafanya makubwa, waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo tukaamua leo tushuke chini sasa kwenye kila kata kwenda kuzungumza nao, kubadilishana na mawazo na kuwakumbusha wajibu wao kama viongozi wa chama. Lakini tumeenda kusisitiza Sababu na umuhimu wa kuongeza wanachama wapya, kujisajili kwa mfumo wa elektroniki na kuona namna gani wanaendelea kuwa wamoja kwenye kukisimamia chama chao.
Na labda katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kwa umeenda utekelezaji wa ilani yenu.
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi alizowekeza. Kinachoweza kuambia watumishi ni kwamba wajipange sawa sawa kwenye kutafuta value for money ya miradi hii. Sisi kama chama kwa kipindi hiki cha miaka mitano tunahakikisha kwamba fedha ambazo zinaletwa Kibiti zikatende kile ambacho kimepangiwa kufanya. Tupunguze zile janja janja za usimamizi ili tupate miradi quality, kwa sababu lengo la Mheshimiwa Rais analeta miradi ni kuwasaidia wanakibiti. Kwa hiyo sisi kama CCM kazi yetu ni kuhakikisha tunaisimamia miradi hii na inaleta tija kwa wananchi, kwa hususan wa wilaya hii ya Kibiti na mkoa wa Pwani kwa ujumla.
Unaweza ukatuambia baada ya ziara yako hapa leo?
Lakini tarehe 27 tutakuwa kata ya Mjawa, tarehe 28 tutaenda kata ya Mwambao, tarehe 1 tutakuwa Maege, tarehe 2 tutakuwa kata ya Mranzi, na tarehe 5, tarehe 3 na tarehe 4 tutapumzika, lakini tarehe 5 tutaendelea kata Ruaruke. Kwa hiyo tuna dhamira kutembea kata zote 16 za wilaya ya Kibiti, na kote tutakwenda kuongea na wana CCM na kukagua miradi iliyofanywa na serikali ya CCM kwa kipindi hiki cha miaka yetu yote mitano, hususan hii awamu ya sita. Mheshimiwa Rais fedha zote alizoziwekeza lazima tukazione zimefanya nini na wana CCM wanasema nini juu ya serikali yao.
Lakini pia tumeona kama kuna sintofahamu kwa wapiga kura wenu baina.
Nadhani kubwa lililokuwepo ni kwamba kuwakumbusha wajibu wao kama viongozi. Wa kwanza tutachofanya ni kuwakumbusha wajibu wao viongozi wote waliopewa dhamana kupitia Chama cha Mapinduzi, wajue wajibu wao na nafasi yao katika kuwatumikia wananchi wetu. Na ndio njia pekee ya kukifanya Chama cha Mapinduzi kiendelee kubaki madarakani. Hakuna njia nyingine yoyote, ni kuwasikiliza waliotuamini, kuwasikiliza waliotuchagua na kuyafanya yale ambayo wanahitaji tuwafanyie.
Kwa kweli kweli. Kwa hiyo tunamwomba Mungu tuwe nawe kule ili utusaidie.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.